Chambilecho wahenga na waenguzi hawakulonga waliposema ya kwamba akuvaaye kwa dhiki ndio rafiki. Na moja kwa moja tumeweza kutembea katika maeneo ya Masai Market hapa opposite Kenya Cinema na tumeweza kuwatembelea wachuuzi ama wafanyabiashara wa maeneo haya. Sijui wanapitia changamoto gani, tunataka kujua moja kwa moja na zile vitu ambazo wanaziuza na changamoto ambazo wanapitia. Na hii ujumbe nataka ifikie serikali ya kwamba watu wanaendelea kujituma, creative industry inaendelea kufanya kazi na watu wanaendelea kufanya kazi, na wanaomba kitu moja, uweze kuwapatia protection na pia uweze kupunguza bei ya vitu, kwa sababu material ambao wanatumia kutengeneza hizi vitu wanasema ni expensive. Ni kweli ni expensive?
Ni ukweli sana, ni kweli sana.
Wewe hii kazi yako ya veterinary umefanya muda gani?
Hii veterinary ni gani sana ndugu yangu?
Like oh, wewe sio veterinary?
Hii Mimi si veterinary, mimi ni sales.
Oh, wewe uko kwa sales. Wewe unauza nini?
Nauza hizi viatu. Za mulika mulika tu aone.
Okay. Hizi viatu. Hey, fanya kazi poa sana. Kama hii ni pesa ngapi? Naionanga huko nje lakini sijui.
Hii ni wanaume, hii nakuachia na 2500 hii.
2500. Mbona expensive?
Ni raw material, hii material yake hii. Material ndio iko juu. Sasa inabidi pia mimi nimeweka kitu at least nipate hata chakula.
Hiyo umesema ni bei ya kuongea.
Hiyo ni bei ya kuongea na ya kuongea.
Okay. So inaweza kuja kama 15.
Mwisho kabisa ni hiyo 15 tu vile umesema. Mwisho kabisa.
Okay. So ni changamoto gani unazipitia kama mwanabiashara?
Nini hiyo?
Changamoto gani unapitia kama mwanabiashara?
Okay, sisi kwanza hapa kitu tunataka tukuwe na permanent market. Kama hii soko yetu we are always on the move. Leo tuko hapa, kesho tuko mahali pengine. Na unajua sasa hiyo inaleta tear and wear, vitu zinazeeka hata kama hazijauzwa.
Yeah.
Sasa hii mvua ikikuja, hiyo ni changamoto kubwa sana.
Yeah. Na pia kumove move inafanya makastoma wanapotea kwa sababu hawawezi kutrace next.
Naona vitu kama hizo. Wanapotea. Akikuja hapa leo, kesho akikuja wanaambiwa ati mlihamishwa hapa, amepelekwa mahali pengine.
Yeah.
Sasa hatuna customers, hauna customers wako.
So who is responsible huyu ujumbe mfikie?
Tuko na market officials tu. Tuko na market officials kama wanza coordinate na County Government of Nairobi inaweza kuwa tu sawa.
Okay. So wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nick.
Okay.
Yes.
So hii kazi ambayo unashughulika ni wewe unajitengenezea ama ni kampuni ume?
Sasa ni mimi mwenyewe natengeneza. Unajua ni unafanya kazi yako, unanunua ngozi, alafu unajitengenezea. Hii ni kazi ya mkono.
Okay. Naona original kabisa.
Hii ni kazi ya mkono.
Ukiangalia hapa ni kitu original kabisa. Kazi ya mkono. Wow. Hii kitu moja inakuchukua muda gani kutengeneza?
Hii kitu kama hii sandal moja, hii inaweza chukua hata siku mzima kutengeneza viatu kama 20 pairs the whole day.
Okay. Okay.
Unajidedicate tu unazishona.
So ni changamoto gani unapitia ukiwa hapa sasa ukiuza?
Si nimekuambia changamoto kama sasa mvua ikianza weather.
Yeah.
Market tuna move move, hatuna place yetu permanent.
Okay. So ungepea our officials ujumbe gani?
Sorry?
Au umesema official, the people responsible.
Officials. Hao naweza ambia tu ongea na Sakaja watu if they can secure as a natural place like kama tu shop sasa. Ikuwe tuko na kama maduka zetu ama ma stall zetu.
Okay.
Hiyo tu ndio chenye ningeomba.
Sasa swali ambalo linanitatiza na nimepata watu linawatatiza sana. Au kukuwa na wanawake wamefanya biashara kidogo inakuchanganya.
Sorry?
Kukuwa na usema kuna wanawake wengi wengi ni changamoto pia kufanya biashara yako irudi chini.
Kukuwa na wanawake kwa njia gani? Like kama sasa kimwanaume kukuwa na wanawake.
Yani yeah.
Hiyo mwanamke na biashara haziwezi endana. Haziwezi kabisa.
So wewe uko na wangapi?
Mimi niko tu na bibi mmoja na watoto wawili. Kama kuna wengine sasa tunakutana kando ya tent.
Oh, mnakutana.
Lakini officially ni bibi moja na watoto wawili.
Nipe ujumbe, nipe ujumbe, nipe ujumbe kwa wanabiashara wote, wape ujumbe.
Biashara tu tung'ang'ane tu. Hakuna, tung'ang'ane tu na tujitume kabisa.
Okay. Okay, basi officials mmesikia wanasoko wamesema kwamba kama ingeza na ni kweli by the way ni vizuri wangekuwa na permanent place yenye wanaweza patikana na wateja wao na kazi inaweza kuwa ni vizuri. So thank you so much guys, you are always good for us. G47 TV, Mr. JB, follow up.